Safari ya uwinga ilianzia mwaka gani? Wapi? Uliwaza nini? Ukaona bora tu nikae zangu Kariakoo pale nichukue bidhaa hii na hii nifanye hii biashara.
Mm.
Ni miaka 15 nyuma.
15.
Yaani si ndo waanzilishi wa hizi.
Na wewe ndo mwenyewe the OG.
Mimi ndo yaani sisi
Kwa hiyo umewafundisha wale wengine.
watu wengi sana, wengi hadi leo nafundisha watu, yaani watu ni mtu ambaye naweza kusema nasumbuliwa na watu kufundisha biashara za kuliko mtu yoyote. Hadi sasa sometimes nachoka,
Okay.
Na unafanya bure ama?
unajua. Mimi wanafanya bure tu.
Kwa hiyo unamfundisha mtu labda kwenda
Okay.
Watu wengi sana
kuchukua labda kama ndo nguo, viatu.
kuna kama nafanya interview hivi, watu wengine wanatamani kuwa winga, akiona hivi, huwa wengi sana DM yangu inajaa watu wa mikoani wapi wapi.
Eh. Mm.
Wanataka wengine wana maduka, wanataka yani machimbo, wengine ndio wanataka kuwa mawinga, yani wanafunzi wa chuo ndio da.
Mm.
Kwa
Changamoto zake zikoje? Maidhi tena hasa hasa Kariakoo. Unajua sometimes unaweza kuwa na usoma mawazo, sometimes unatamani kuwinga lakini you don't know the roles and everything.
Yeah.
Mnapitia wakati mm.
changamoto nyingi hasa kwa sasa hivi. Siku tunafanya biashara, tunaanza biashara za winga ilikuwa simple sana. Ilikuwa kazi ngumu kuanza, ila ulikuwa ukianza ilikuwa ni simple sana. Na miaka hiyo ndio kulikuwa kuna hela, yani serikali ingetaka kodi labda miaka ile ni labda sio kwa sasa hivi.
Mm.
Sasa hivi winga una hela, changamoto zimekuwa nyingi sana.
Mm.
Okay, zamani kulikuwa pia kuna kodi kwa mawinga.
Hapana, zamani ilikuwa hamna.
Hapana, ilikuwa hamna.
Na zamani biashara winga kidogo ilikuwa kwa mimi hapa ninavyoona ilikuwa ni fresh, ilikuwa ina mpangilio kwanza, afu uaminifu pia ulikuwa.
Mm.
Kwa sasa hivi biashara winga
Okay.
watu wanafanya basi, ila
Hii ujio sasa wa TRA kusema lazima mawinga watoe kodi, we mmeipokeaje?
Mm.
nishaongea sema, naweza kuongea tena kwamba hilo jambo litawasumbua sana.
Mm.
Kwa nini?
Sio mawinga wote wenye pesa za kuweza kulipa hizo kodi. Au biashara winga ni biashara ambayo sio ya kutegemea. Mtu
Mm.
Kwamba kila siku unaweza ukapata.
anaweza kadi mwezi mzima hujafanya biashara yoyote, hata miezi miwili
Mm.
Okay.
unakaa. Kuna watu tunakaa nao wanatuambia bana, nisaidie nauli bwana, mimi hivi na hivi na hivi. Kuna kile na familia yao wana post ile kwa maana hivi unafanyaje sasa hivi?
Mm.
Mbona mimi watu wanauliza bei tu, watu wanunui.
Mm.
Mtu mwingine anatoa hela yako na sponsor, watu wanauliza bei tu nini, ila ufanye biashara. Kwa hiyo ni biashara ambayo sio kuitegemea.
Mm.
Tofauti na mtu mwenye duka ambaye yeye anajua lazima atauza. Ila winga ni mtu ambaye unapost kitu ambacho, winga ni mtu ambaye unapost kitu ambacho hadi mtu aone akipenda kucheki mfanye biashara.
Mm. Sasa kwa TRA pia wanavyosema kwamba mtu kama watu wanaofanya biashara online unatakiwa kama ukipata milioni 4 unatoa 100,000. How is that coming for you? Sababu sasa hivi wameanza kuwa serious na nyinyi mnaanza kutaka kulipa kodi.
Watajuaje?
Mmepewa mwezi mmoja nadhani.
Kwa mimi napata milioni 4.
Eh,
Si watajua kupitia nani
hapo sasa wote watafuatilia.
Watajuaje yani?
mifumo.
Sababu si winga hana nani, winga hana hiyo unahitaji wana mashine zao.
Mm.
Winga hana mashine, winga anafanya biashara kama yeye. Kwa winga afanye biashara, asifanye huwezi kujua.
Mm.
Mtu mwenye duka akifanya biashara akitoa receipt TRA wanajua sababu anatoa receipt.
Mm.
Winga atoe receipt.
Kwa hiyo unaona itakuwa kidogo changamoto kwa TRA kupata
Changamoto ya kwanza. Ya pili, kuna mawinga sio mitandao, hawapost.
Mm.
Wewe utawajuaje?
Eh.
Wapo Kariakoo pale wale.
Kweli kwa wale ambao
Hawaposti hata Instagram hawajui.
Lakini sasa kuna baadhi ya
Wapo. Kuna mawinga hawaposti Instagram, wana magrupu ya WhatsApp na status WhatsApp.
Mm.
Wewe utamjuaje winga?
wamaliza.
Ah, kweli.
Kwa hiyo TRA hapo kazi ipo.
Mpaka kwa kamata.
Wakitoa labda elimu, labda unadhani kuna umuhimu wa mawinga nao kutoa hizo kodi? Kwa mfano wakatoa elimu zaidi ili kuwaelewesha sasa, au wawatengeneze sehemu.
Mimi nilichokuwa naona njia nzuri ambayo wenyewe wangefanya, wangetaka mawinga wajikusanye, chama cha mawinga,
Mhm.
wawape mikopo.
Mhm.
Si watakuwa wanajua kuna mawinga 100 tumewapa mikopo, au mawinga ndio wanalipa kodi.
Okay. Okay.
Yaani wasaidie kwanza na wajue uliowapa.
Na mkipewa eh.
So unaona sasa hivi kuna wasanii sijui kuna wasanii wamepewa mikopo ila kuna wengine hawajapewa.
Mm.
Wale waliopewa mikopo si wanafahamika, wale ambao hawajapewa hawafahamiki.
Mm.
Kwa hiyo mawinga pia wafanye hivyo, wakusanye mawinga, chama cha mawinga, mko 100 henye mfanya biashara winga hivi na hivi, na uhakika unapa mikopo. Alafu hao mliowapa mikopo ndio mnakuwa mnawadai kodi.
Mm. Na unaona kwamba watu watakuwa serious wakipewa mkopo.
Watu watakuwa serious. Ila sasa hivi nishakwambia ukamata winga anayepost Instagram, kuna mawinga hawaposti Insta, wana magrupu na wanapiga hela kuliko hata wa Instagram.
Mm. Ni ngumu.
Kwa hiyo utakuwa unaonea wengine waendelea kupiga hela.
Unadhani mawinga wengine ambao wameanza kuwa mawinga hivi karibuni wameonekana wakizungumza kwamba kuna faida kwenye uwinga, na hii labda ndo ambayo imepelekea sasa mamlaka mapato Tanzania TRA kuona kwamba kumbe kuna mtonyo hapa, tuweze kuambia sasa vijana watoe hizi kodi.
Mm.
Unadhani wanapaswa kupewa elimu zaidi au mawinga ambao wameingia sasa hivi ama bado hawajaujua mchezo wa kukaa miezi 6 bila kuuza chochote?
Mm.
Kwanza yule aliongea hiyo kauli, mimi ndo nilimpa ile interview bila kujua kwamba hajui chochote.
Ai.
Nikagundua baadaye yule sio winga.
Mm.
Ni nani?
Mimi nilifanya interview na media moja hivi kubwa juzi Kariakoo, alikuja Kariakoo pale.
Okay.
Wakaniambia wanataka mawinga wa kike sababu wa kiume tulikuwa tushafanya. Mimi nilikuwa na mambo mengi siku ile, kwa hiyo sikutaka kuanza kuangalia mawinga kike, wapo wengi. Mimi nawajua ambao nawajua. Kwa kuna mtu nilimcheka anifanyie hiyo kazi. Huyo mtu ana duka. Kwa hiyo alichofanya alimchukua dada dukani kwake.
Ah.
Umeelewa?
Okay.
Naye kumbe naye kuhangaika, alichukua dada anayefanya kazi bila mimi kujua. Akaniambia, ah, nishapata. Nikamwambia sikia. Wanicheki, kanicheki, nikamwambia nendeni sehemu fulani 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 mkafanya interview. Kaenda kuongea kitu ambacho sio na sio winga yule dada.
Eh.
Nilicho baadaye alivyoharibu sasa. Yule jamaa ndo akaniambia, mama unaomba kaombe msamaha, yule dada anafanya kazi dukani kwangu.
Ah.
Kabila ananiambia ukweli. Kwa hiyo alimpa dada akajitangaza. Dada kaenda kuharibu.
Eh.
Oh. Well.
Unadhani hili pia mamlaka inapaswa kujua kwamba aliyekuwa sio winga ni mtu wa dukani ambaye anafanya biashara 24/7 na analipa kodi?
Na yule aliharibu.
Unadhani mamlaka pia inapaswa kujua hivyo?
Labda kwenye interview akisikia watajua yule sio winga.
Lakini sio kwamba mamlaka ndio fuatilia. Yaani short wenyewe mna kodi yenu, mna ushirikiano sana I see. Mko very tight yani.
Sana tunajua.
Hivi kwa wale ambao wanaagiza mizigo na hawapatiwi mizigo yao, yani vice versa is true, wanasema kwamba kuna mawinga wengi sana wanafanya kutokana na changamoto ya biashara sasa hivi kuwa down kidogo, kuwa ngumu, kumetokea kama utapeli, kutokuwa na nini uaminifu wakati wa mizigo.
Sasa
Kuna wale wanaofanya delivery mikoani na nini kupitia kwa mawinga wanapitia changamoto hiyo. Hii labda mmeliona na mmeifanyia kazi nyie kama nyie?
Kweli watu wengi sana wanatapeliwa. Mimi hapa na kesi kibao. Sasa kwenye utapeli kuna utapeli wa aina mbili. Siku hizi kuna watu sio wa Kariakoo, mtu tu yuko zake au Musoma au Mwanza, ana peji kubwa. Anafuta vitu vyake, anaanza kuchukua picha kwa watu za biashara kupost wewe.
Okay.
Ni kitu simple tu Instagram. Kwa mtu anachukua simu anapost kwenye page yake kama anauza simu yuko Zanzibar, kumbe mtu yuko Mwanza na bei anaandika bei rahisi.
Eh.
Mtu akiona hii simu mbona milioni 4 anauza milioni 2, anatuma hela, anatapeliwa. Kumbe mtu hata asiyofanya biashara mambo ya simu hajui. Wengi wanatapeliwa. Watu wengi wanapenda, wanaotapeliwa wengi ni wanaopenda vitu vya bei rahisi.
Wow, ngoja kwanza in your life kabisa.
Tunapenda zetu vya 2000.
Mimi kuna mteja wangu
Eh.
Ehe.
alishatapeliwa hela, aliniuza mikiatu nikamwambia laki ni 20, kwa mtu akamwambia kiatu Cox anakupiga ni 80.
Yeah.
Kwa akamtumia mtu akampiga, kumpiga ndo akaja kwangu kunicheki. Unamjua huyo kafanya nini?
Ah.
Akaanza kunihadisia, nikamwambia.
The Bantu, the Bantu.